Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidareki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaombwe. Yaani unaona maziwa ya Fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatua haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyu.
Mtaalamu wapi uliyaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Ah, sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hii hapa.
Da Fresh! Da Fresh! Da Fresh imefika
Mpaka kitaani.
Mpaka kitani.
Dar Fresh, your healthy choice.
Wewe Kibwengo, hii vita ndo kwanza inaanza. Yayu. Ameenda. Msiogope chochote Kamugisha, niliwaambia.
Mese. Mese.
Subirini, atapona. Kamugisha. Kamugisha.
Naam.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu, huenda bado hujavifahamu na huvitambui vizuri. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba mwanaume hachoki, na akichoka anakuwa amepata. Ninamaanisha nini kuongea kauli hii? Ninamaanisha kwamba mwanaume hatakiwi kukata tamaa hata mara moja kwa jambo lolote lile ambalo litakuwepo mbele yake. Anatakiwa alisovu na alipambanie mpaka ahakikishe analipatia usawa. Kuna kauli moja nishakwambiaga kwamba hutakiwi kutoa maamuzi ukiwa kwenye hali yoyote ile. Hutakiwi kutoa maamuzi ukiwa kwenye hali ya furaha, wala kuyatoa maamuzi ukiwa kwenye hali ya huzuni, maana maamuzi yote mawili yanakuwa siku zote hayapo sahihi. Namaanisha nini kuongea hivi? Ulitoa maamuzi ukiwa katika hali ya hasira pamoja na huzuni, hivyo ndio vitu ambavyo vilikuvuruga. Lakini kitu ninachoamini sasa hivi kwamba Kamugisha upo sawa na upo salama kabisa. Lakini hiyo sio kwako tu, hata kwa dada yangu Mese alikuwa sio yeye. Na hapa sikulaumiwa hata mara moja, hapa sikulaumiwa hata kwa kitu kimoja, kwa sababu zilikuwa sio akili zake. Namaanisha nini kuongea hivi? Wewe na Mese mumejuana kwa miaka mingi sana. Huenda urafiki wenu kwenye huu mji mimi mwenyewe nilikuja nikaukuta ni wa muda mrefu sana, lakini hajawahi kukutamani hata mara moja. Hajawahi kukufikishia ujumbe wote juu ya hisia zake. Kwa nini kwenye wakati wa matatizo kama huu ndio aje akwambie vitu kama hivyo? Ulipaswa ufikirie na usovu mzee. Mese, hupaswi kulaumiwa dada yangu, wala huna makosa. Laula, unapaswa umsamehe swaiba wako.
Abe.
Alikuwa sio yeye masikini, alikuwa anakontroliwa. Alikuwa kuna mtu kashika padi za PS anamchezesha, anampeleka hivi, anarudisha hivi, anampeleka hivi, anamrukisha, anaruka.
Ndio maana alikuwa na uwezo wa kwenda kwa Kamugisha na kumfungukia vitu ambavyo hata havipo tena katika hali ya matatizo. Kwani dada yangu, nikuulize kitu, kwani unampenda kweli Kamugisha?
Hapana.
Alikuwa hana hisia zozote na wewe, wala hata hakupendi. Ulijiona handsome boy, ulijiona bidobido, ulijiona unapendwa. Alikuwa hakupendi mzee, alikuwa jini yule baba. Ai, shit. Kwa hiyo imeisha hili swala. Swala lililokuwepo ubaoni kwa sasa ni moja tu, ni juu ya upotevu wa Mkojani pamoja na mdogo yake Kijiko basi. Na niwaahidi kitu kimoja tu cha furaha. Kwanza naomba kila mtu acheke, chekeni, tabasamu Laula, tabasamu Kamugisha, tabasamu mzee. Yajayo mbele yanafurahisha. Mkojani atapatikana na Kijiko naye watapatikana. Ninawaahidi hicho kitu. Mimi ndiye Chandimu Ugwadu kutoka Tanga Mashewa Sharobaro wa kwanza kuvaa kanzu mlegezo, na kitu ambacho hamkijui, jana nimepika ugali kwenye frampeni. Nani anabisha hapo? Kwa hiyo Mkojani lazima nimpate. Tumeelewana?
Ndio.
Chamganto machela chamganto chamganto wauni chamganto namsuka ukipata navua chupi na batai namsuka ukipata choni aduka kimashai mama mkimashai tena.
Sasa unajua kuna muda mwingine wasikuelewagi, wewe ni msanii wa kuimba au na kipaji kingine tofauti na hicho? Kwa sababu napenda sana kuimba imba yani.
Sasa kama unataka kukijua kipaji changu chengine mzee, nifanye kama ulivyonifanya ile siku. Njoo foka, ongea, nichokoze, alafu uone mzee nitakachokufanya. Ndiye Chandimu Ugwadu kutoka Tanga Mashewa cha mganteo machela cha mganteo. Malizia mzee. Baridi. Ninaenda peke yangu mama na mkongoja na mkongoja Ninaenda peke yangu mama na mkongoja na mkongoja ukiwa mbaya nalia ukiwa niko peke yangu mama ukiwa mbaya nalia ukiwa niko peke yangu nitakipataje kitu kile nijue maji kuogelea nijue maji nitakipataje kitu kile nijue maji kuogelea nitakipataje kitu kile nijue maji kuogelea. Panda mlima mama mlima panda mlima mama mlima wauni panda mlima mama panda mlima panda mlima mama panda mlima panda Ai. Kazi iliyotuleta hapa sio kazi ndogo, wala sio kazi ya mchezo mchezo. Kazi ya leo ni kazi ya tambiko la kumrudisha Mkojani katika mji huu pamoja na ndugu yake Kijiko. Kwa nini miguu yenu imekutana katikati? Ni kwa sababu ya nia. Kila mmoja aliyekutana na mwenzake miguu, lazima nia yetu iwe moja. Semeni moja.
Moja.
Mtu yoyote akiwa na imani potofu, akiwa hana nia moja, hili swala hata mara moja haliwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ni lazima wote tuwe na nia moja na tuamini kwamba Mkojani pamoja na Kijiko atarejea hapa. Tuamini kwamba Mungu pekee Pamoja na mizimu ya Shebuhe, mizimu ya Kihio itaweza kumfanya Mkojani pamoja na Kijiko akarudi hapa. Chamganto masira chamganto chamganto au ni chamganto uwe chamganto jamani chamganto uwe chamgando masira chamgando uwe chamgando jamani chamgando uwe chamgando jamani chamgando uwe chamgando jamani chamgando.
Kiuno, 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 kiuno.
Mama mtumba huo, mtumba huo, jamani mtumba huo, mama mtumba huo, mama mtumba huo, jamani mtumba huo, mama mtumba huo, mtumba huo, mtumba huo.
Jero jero, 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 jero jero.
Ilikuwa Jumapili pale Biligana nilipokwenda kwenye shughuli zangu za kuchana nikakutana na mrembo, oh my God, nimempenda sana. Hello baby, mama vipi mama, tunaweza kujuana blue bwana bwacha masiara bora sheka pembeni biashara za masiara mimi wala. Ilikuwa Jumapili mchana Biligana nilipokwenda kwenye shughuli za kuchana nikakutana na mrembo, oh my God, nimempenda sana. Hello baby, mama vipi tunaweza kujuana blue bwana bwacha masiara. Alitashirifu tahamadi tawakali. Alitashirifu tahamadi tawakali omala sana kulibali. Omaliza na Kibugali Jesus Moloko Jesus Moloko Jesus Moloko Kibu Dennis Kibu Dennis Kibu Dennis Kibu Deni Kibu Deni Kibu Dennis. Yani kibangala litombo yani kibangala litombo yani kibangala litombo yani kibangala litombo la shit. Wamelala wamelala oh. Wamelala wanakoloma wamelala.
Wamelala, wamelala, oh. Wamelala, wamelala,
Wamelala wanakoloma.
Wamelala wamelala oh. Wamelala wamekoloma.
wamelala, wamelala, oh. Wamelala, wanakoloma.
Yao yao. Yao. Wasafi. Nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie nitaongeza mimi.
Aham, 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 aham.
Mkojani atarudi. Ay, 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 ay. Atarudi pamoja na kijiko. Hilo ndio swala la kufurahi, kwa sababu wako sehemu salama kabisa. Mizimu yake hiyo pamoja na mizimu ya Shemnambo ninaongea nayo kichwani, imeniambia kabisa kwamba hawana muda mrefu watarudi, na ni swala la furaha sana kwenu pamoja na kwangu mimi,
Ndio, ndio.
si ndio? Nasemaje? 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 Maneno kidogo, masongi mengi. Maneno kidogo, maneno kidogo,
Masongi mengi, masongi mengi.
Kidole mama, kido, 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 kido. Mungu Baba tusamehe, tunaroga. Dunia kuna watu wanakera. Kidole mama, kido, kidole mama, kido, kidole mama, kido, kidole mama, kido. Unaweza kunyanyuka hapo. Kidole mama, kido, kidole mama, kido.
Hivi bwana. Oya, oya. Ehe. Oya. Oya. Ah, toka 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 bwana. Toka toka, sitaki kuuliza chochote bwana. Hebu nenda bwana, nenda nenda katafute kamji kako huko bwana.
Sijakuelewa mzee.
Yaani nenda kwenu.